Kwenda kuangalia tena majibu, the same same.
Mhm.
Mimi niko negative, bwanangu ako positive.
Ehe. Yeye ako positive.
Hey. Huyu mtu harusi imebakisha wiki 2.
Yes.
Tufanye harusi.
Mhm.
Ametoa mahari.
Kabisa.
Kila kitu amefanya. Kwa hivyo hata kama hata kufa hawezi akaoa, sababu obvious
Mhm. Mm. Abizi. Ni mgonjwa.
amejua status yake.
Mhm.
Nikamwambia mimi sababu nakupenda,
Yes.
hakuna harusi tutasimamisha.
Ah, ah.
Hivyo huko huko. Saa yote hakuna mtu anajua ati vile tuko, hakuna hata mamangu mzazi, hakuna.
Ah, ah. Yaani mliiweka ikiwa siri kati yenu wote.
Ilikuwa siri aligonjeka ugonjwa ambayo ilikuwa mbaya kabisa. Hiyo ilikuwa imumalize.
Bwana sasa.
Bwana sasa.
Mhm.
Nasema mzee wangu.
Mhm.
Alianguka hapo na baiskeli.
Mhm.
Akaanza kugaragara tumbo. Alikuwa analia tumbo. Sasa kwa peke yake ameanguka hapo, anaanza kugaragara tumbo. Sasa story ilienea kila mahali. Nimewekea bwana wangu sumu kwa chakula. Nimemroga. Alishikwa na kitu ambacho sijui ni nini. Akaanza kuona watu. Akaanza kuona ati watu wanachukua manguo zake. Akaanza kuona sijui nini. Nimeua bwanangu sababu ya hiyo plot.
Mhm.
Kuna watu waliwaambia ni mimi nimemuua. Nilikuwa nasikia kama anaweza kujiua na niwe watoto.
Mhm.
Sababu ya changamoto.
Welcome this channel. Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Yeah.
Venye tumekuja tunataka tujue majina yako, umepitia wapi, manake najua kuna changamoto ambazo umekuwa ukipitia katika maisha na hapa tumefika sasa ndio tuweze kujua umepitia wapi, na katika yale mambo ambayo yote umepitia Mungu amekuvukisha vipi. So karibu sana na ujihisi ya kwamba uko nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yes.
Asante sana.
Karibu.
Naitwa Njeri.
Ehe.
Mimi ni mkazi wa huku tu Nairobi.
All right.
Nimetoka upande wa Murang'a, niko nyumbani, ndiko Shags.
Mhm. All right.
Nikakuja nikakaa hapa pahali panaitwa KM.
Okay.
Nikiwa msichana tu mdogo.
Mhm.
Lakini before that nikiwa nyumbani nilikuwa nina fanya fanya kazi kulingana na vile tulikuwa tunakaa, wazazi wangu walikuwa wanakaa na vile walikuwa na challenges.
Mhm.
Before nikuja huku nilikuwa naajiriwa kazi za nyumba, kazi za housemaid.
Okay. Mhm.
Nilikuwa nafanya fanya, nasaidia wazazi wangu.
Yes. Mhm.
Halafu baadaye nikaona kazi za maid ni zinaniletea changamoto zingine ambazo ni nzito kiasi.
Yes. Okay. Mhm.
Nikaamua nikaenda pahali panaitwa Sabasaba.
Mhm.
Nikafanya kazi kwa mtu, akaniajiri kwa hardware.
Ehe. Okay.
Tena nikaona vile mtu atoshekangi unatafuta greener pasture.
Mhm. Greener pastures.
Nikakuja hapa Juja, nikafanya fanya kazi kwa maua, nikafanya fanya, nikafanya fanya.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Finally nikavutiwa na wana youth walikuwa wamekuja crusade mahali panaitwa Sabasaba.
Okay.
Nikakuja na upande huu sasa nikiwa msichana tu, msichana amekomaa ako na kitambulisho yake.
Mhm. Ehe. Yes.
Sasa mmoja akaniambia nitakuhost ukuje ukae kwangu, wewe tafuta kitu ya kufanya, lakini kulala ni kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikakuja nikaanza tuvibarua, kwingine hata naandikwa kwa mtu kwa nyumba, kwingine nauza vitu, zinakataa kwenda.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mi maisha ikanisonga, ikanisonga, wakati huu nikajitoa kwa ule msichana, nikakuja nikatafuta kanyumba mahali, nikaweka kasoko.
Ehe. Okay. Mhm.
Vile niliweka kasoko kutafuta kanyumba, ndipo nilikutana na bwanangu hapo sasa kwa kasoko.
Mhm. Ah, katika yale mambo ya kuenda hapa kule, hayo mkapatana.
Ya, tukapatana hapo.
Mhm.
Hata kama nilikuwa nimesema si, nilikuwa nimeamini sitaolewa sababu ya challenges zile nilikuwa napata, sio nyumbani, kwa makazi za nyumba, ni za nyumba, za housemaid.
Ehe, nyumbani. Mhm. Oh. Ehe. Ehe.
Sababu wakati huo nilikuwa na 29 years.
All right.
Na yeye alikuwa na 40, 40, 31, 39.
39.
Ndio tulipatana. Yeye 39 na mimi 29.
Kwa hivyo difference ni ya 10 years.
Ni 10 years.
Ehe, a good difference.
Yeah, sasa si tukaenda hivi, tunakutana, tunaongea.
Mhm.
Katika hiyo courtship hatukukaa sana.
Ah, ah, kidogo tu.
Kidogo tu, sababu unaona miaka imesonga.
Ehe. Kabisa.
Hatuwezi tukasema tukaeke courtship ya miaka 5, tutajikuta tuko na 50.
Ehe. Kabisa.
Sasa tukaenda hivyo, ikafika 2002 mwisho mwisho.
Mhm. Ye. Ehe.
Tukasema sasa tuwe serious, sasa tupange maisha na harusi.
Mhm, maisha. Mhm. Yes.
Sababu tumeokoka.
Mimi nimeokoka, yeye ameokoka
Hii muda yote umekuwa umeokoka.
kabisa. Mimi niliokoka nikiwa kasichana kadogo.
Ehe. Kwa hivyo wewe ukilelewa na wazazi wako ulikuwa umeokoka. Na hiyo wokovu ukaiendeleza mpaka ukiwa msichana mkubwa.
Nikiwa nimeokoka. Ni kama mpaka msichana mkubwa, mpaka sasa ndoa ilipotupatanisha sasa.
Ehe. Yeah.
Nilikuwa msichana, naye tu alikuwa kijana.
Aha. Okay.
Sasa tukapatana, tukapanga harusi 2003, 2002.
Mhm. Yes. Mhm.
Tukapanga harusi kitu November.
Mhm.
Sasa mambo yetu tukaendelesha, tukatafuta best couple, tukatafuta kila kitu vile harusi inapangangwa.
Yeah. Yaani maandalizi yote ya harusi mkafanya.
Yote tukapanga yote, kila kitu.
Mhm. Yes.
Kukasemekana pastor akatushauri sasa tunaweza enda nyumbani tuone wazazi akijua kwetu.
Mhm. Okay. Mhm.
Na sasa kuomba harusi.
Eh.
Sasa tukapanga, tukachukua wazee wachache, tukaenda nyumbani kukaa na wakati mzuri, tukaomba harusi.
Mhm. Ehe. Mhm.
Wazazi wangu wakapenda kijana.
Yes.
Alafu tukarudi Nairobi.
Mhm.
Tuliporudi Nairobi sasa tukaendelea, sasa tumekubaliwa sasa kuendelea na harusi.
Kabisa. Mhm.
Sasa tuko na ujasiri.
Mhm.
Tunaweza sasa kupanga.
Mnaweza endeleza.
Tunaweza endeleza, tumepewa ruhusa.
Mhm.
Sasa tukaendeleza, tukapanga kila kitu, nguo nini, wasimamizi, kila kitu, nani atapika keki, yani kila kitu iko on set kabisa.
Yaani maandalizi yakaandaliwa kabisa. Mhm.
Sasa tumebakisha wiki 3 sasa. Wiki 3 si ni ya kufinalize, ya kuendea nguo ile ambayo ilikuwa imeshonwa nini nini.
Yes. Eh, kabisa. Mhm. Mhm.
Sasa kukasemeka ndio tukaambiana sasa
Ehe.
ndio sasa tutaenda tujue status yetu.
Mm. Ehe.
Unajua wakati huo ndio nini ilikuwa juu sana.
Eh, kabisa kabisa.
Ndio sasa HIV ilikuwa imejulikana sasa.
Mhm.
Kitambo watu walikuwa wanasema ni uchawi sijui nini.
Eh.
Sasa tukasema twende tujue.
Mhm.
Si sasa mimi najua niko perfect.
Uko sawa.
Yeye anajua ako sawa sababu hatembei tembei hanyi hanyi.
Ehe.
Sasa tukaenda hospitali moja hapa Kahawa West.
Mhm.
Ilikuwa tu ya mtu.
Mhm.
Tukaenda tukaingia, tuko na furaha sana, saa harusi yetu tutaendelea nini.
Mhm.
Tukaenda daktari akatupea mashauri vile mtu anapeangwa mashauri.
Yes.
Sasa mmoja akipima onekane mmoja ni positive, anamuonekane mko positive, mtafanya nini?
Ehe. Mhm.
Tukasema ni harusi tu tutairisha.
Mhm.
Hakuna kitu ingine, ni harusi tu tutairisha.
Mhm. Tutairisha.
Ama hata sio kuairisha, unajua kuairisha ni kutoka hii siku mpaka siku ingine. Ni harusi sasa tuta cancel.
Ehe. Tuta cancel kabisa.
Yeah.
Mhm.
Sasa tukaenda daktari tukachukuliwa samples, tukatoka nje ili apime.
Ehe.
Matokeo sasa itoke.
Mhm.
Sasa ilipotoka daktari akatuita. Akatuongelesha hapo.
Ile ushauri ya daktari kidogo.
Ile ushauri tu kidogo.
Mhm.
Hatukuwa tumepimwa tena, kwa hivyo hatukuwa tunajua kwa nini anatushauri shauri hivi. Na kasura kengine ambako sio kale kalikuwa ka kwanza.
Ehe.
Sasa akatuambia, akatoa tule tu tukaona, wewe uko sawa?
Mhm.
Kipimo yako ni wewe uko positive.
Mhm.
Sasa mzee wangu.
Ehe.
Tukaongea ongea hapo. Sasa akaanza kuuliza maswali.
Umeshtuka.
Ni mimi nimestuka, hata yeye amestuka, akaanza kuuliza maswali.
Mhm.
Na machini anaweza kosea.
Mm.
Mambo kama hiyo sasa kuuliza.
Mhm.
Daktari akasema machini anaweza kosea, lakini inaweza pimiwa pengine.
Mm. Mhm.
Kwa sababu inaweza kosea.
Yes.
Sasa tukasema machini imekosea. Tukaenda nyumbani. Tukiwa tu shingo upande.
Mhm.
Hatukukaa sana tena, hatukukaa vile mtu anaambiwa sijui akae siku ngapi. Sababu harusi unaona inakaribia, hatukuwa na muda wa kutupa.
Mm. Eh. Mm.
Tukasema acha twende Ruiru hospitali sasa ya serikali tuangalie.
Mhm. We. Mhm.
Sasa tukaenda huko, daktari tena akatupea mashauri nini nini. Tukatoka nje, akachukua damu, tukatoka nje.
Mhm.
Tukakaa. Hatukumwambia ati tulipimwa huyu akawa hivi.
Ah, ah. Umenyamaza.
Tumekuja kupimwa tena. Tumekuja kupimwa tujue.
Mhm.
Tulipoitwa, tukaitwa, tukaingia. Kwenda kuangalia tena majibu, the same same.
Mhm.
Mimi niko negative, bwanangu ako positive.
Ehe. Yeye ako positive.
Wacha sasa awe na stress ile, hata kama angekuwa na kitu ya kujidunga hapo angejidunga.
We. Mm. Eh?
Akawa na stress kabisa.
Ameshikwa na stress sasa.
Unajua kwa nini?
Mhm. Mm.
Huyu mtu harusi imebakisha wiki 2.
Yes.
Tufanye harusi.
Mhm.
Ametoa mahari.
Kabisa.
Kila kitu amefanya. Kwa hivyo hata kama hata kufa hawezi akaoa.
Mhm. Mm.
Sababu obvious
Awizi. Ah, ni mgonjwa.
amejua status yake.
Mhm.
I think sasa ndio alikuwa.
We.
Sasa kile alikuwa anaenda akisema I'll not live with this.
Mhm.
I'll not live with this. Hata anaanza kujiongelesha.
Aya.
Nikajua huyu mtu vile ameanza kuongea na vile sasa amereact, anaweza jitoa uhai anytime na anyhow.
Mhm. Mhm. Any minute, any time. Mhm.
Sasa nikajua tukitoka Ruiru nikasema hatutaenda tupande gari.
Ah ah.
Hatutapanda gari ya sababu anaweza kwenda kupanda gari ajirushe chini kwa barabara agongwe.
Eh, chini. Mhm.
Kuna jengine ilikuwa inapita karibu na mto, nikasema hii naye anaweza kwenda kwa daraja ajirushe kwa mto akufe, na niko na yeye.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa na mi yenyewe nilikuwa nampenda.
Mhm.
Hata vile nilipata hiyo nini sikustuka.
Ah ah.
Ati kusema ati nimestuka nini?
Mm.
Mimi nikamwambia tutafanya hivi, tutapita hii njia ya kwenda miguu.
Ehe.
Tutembee pole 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 pole,
Mhm. Mm.
tutafika. Mi tukatembea, tukatembea. Tukafika mahali karibu na nika barabara tu, lakini kuna mahali mtu anaweza kaa chini.
Mhm. Okay.
Nikaanza kumuongelesha sasa.
Mhm. Mhm.
Nikamuongelesha. Nikamuuliza maswali kadhaa. Nimuuliza hivi. Kwa barabara kuna mtu amegongwa hapo na gari. Amekufa.
Mhm.
Huyo mtu amekufa sababu ako positive?
Hapana.
Kaniambia hapana. Nikamwambia sasa kuna mtu amelazwa, ako na malaria hospitali.
Mhm. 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 Mm.
Amekufa sahi.
Mhm.
Huyo mtu amekufa sababu alikuwa positive?
Hapana.
Nikamwambia kuna watu wako kama wewe walipatwa na hiyo kitu kitambo na miaka 20 hata zaidi imepita na wako tu.
Mhm. Na bado wako.
Kwa hivyo hii si mwisho wa maisha, sio mwisho wa maisha.
Mm. Sio mwisho wa maisha. Mhm.
Bora ujitunze.
Yes.
Halafu ni sasa hako na hana nini sababu sasa anaona sasa tunaacha na sasa hatapata bibi.
Mnaachana.
Na ndiye last born kwao, maisha yake imeisha hivyo.
Maisha yake imeisha. Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi sababu nakupenda,
Yes.
hakuna harusi tutasimamisha.
Ah ah.
Hivyo huko huko, sababu naweza kusema sitashikanishwa na wewe, niende nikufe, nikuache tu hapo.
Mhm. Umeamua sasa halina lingine isipokuwa tu kuendelea tu na harusi.
Harusi.
Hata kama ako vipi.
Hata kama ako vipi, tuendelee na harusi.
Mhm. Kabisa.
Mungu ndiye anajua.
Mhm.
Na tena hata nikaweka mwingi apart from kupenda huyu mtu, sababu nilikuwa na mimi actually nilikuwa nampenda.
Ehe.
Sababu alikuwa mtu mtulivu, mtu hana maneno nyingi, ni mtu amekomaa.
Mhm. Mhm. Yes.
Si hawa majenzi.
Hapana.
Ni mtu amekomaa, ni mtu anataka familia.
Ehe. Mhm.
Si ati ni kurukaruka.
Ehe.
Mtu ambaye ako capable, yani ako serious na familia.
Ako sawa na maisha yake ako focus.
Na ni bibi anataka na watoto.
Mhm.
Si ati ni kujaribu anajaribu.
Ah ah.
Tena hata maisha nini yake imeenda, miaka yake imesonga.
Miaka yake imesonga.
Sasa nikamwambia mimi sita cancel.
Mhm.
Tulikuwa tumesema tuta cancel, lakini mimi si cancel. Mimi naendelea. We amka, twende, endelea na mambo yako. Tujifanye hakuna kitu tuko nayo na tujifanye hakuna kitu tuko nayo.
We. Hata hakuna, yani kusikuwe na mabadiliko yoyote.
Kusiwe na mabadiliko.
Mhm.
Wenda. Akafurahi, nikaona amerudi.
Haya.
Yaani akafurahia.
Woi. Mhm.
Alifurahi.
Mhm.
Ai, alifurahi sana.
Kabisa.
Sasa yeye tukaenda.
Mhm.
Yeye akaenda sasa akaanza shughuli zake na furaha yake. Sasa furaha ikamrudia.
Hey. Ehe.
Lakini nilikuwa namfuatilia siwe, alifikiria kitu kingine.
Mm.
Sasa nilikuwa na kaka, sababu hatukuwa na simu wakati huo, kulikuwa kitambo.
Ah, okay. Mm. Ehe. Mhm.
Najua nataka kujua kuulizia ulizia kama ameonekana.
Mhm.
Mimi nikiuliza nasikia alikuwa fundi wa mawe, ako kazi na shida.
Mhm. Mhm.
Lakini nikamwambia mimi na Mungu ndio tutajua peke yetu na daktari
Mm. Ehe. Na yeye sasa.
na yeye.
Mhm.
Sababu unajua ungeambia watu wangeanza charges, sijui nini.
Hey, hata ungeambiwa hapana, hufai, wangekata kabisa.
Hata wangekataa.
Mhm.
Sasa tukaendelea na harusi, mipango nini nini.
Mhm.
Mwisho ikafika wakati wa kufanya harusi.
Mhm.
Tulibook hall KU.
Ehe. Yes.
Harusi yetu ilikuwa sawa, lakini before that nilienda nyumbani.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikasema nitaenda niombe.
Ehe.
Kwanza nilikuwa mtu ambaye alikuwa na imani nyingine kali ya hali ya juu.
Yes. Ya hali ya juu. Mhm.
Nilikuwa na nikiamini kitu nimeamini, na nilikuwa tena naomba kabisa.
Mhm. Kabisa.
Nikasema nitaenda nyumbani. Tulikuwa sasa tumebakisha wiki 2 na nusu.
Yes.
Hiyo nusu nikaenda nyumbani. Nikasema nitaenda niombe nyumbani sababu huku tashinda nikisumbuliwa na watu sababu ya kutayarisha.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa ni harusi, si ati ni kwenda tumeenda kama mistake.
Ehe.
Sasa nikaenda nyumbani, nikawa na wakati wa kuomba.
Mhm.
Mamangu hakujua nimeenda kufanya nini.
Ah, ah.
Nikaenda nikaomba. But siku moja kitambo sana nirudi, nikiwa nimelala, nikalala kwa kanyumba kangu peke yangu.
Mhm. Mhm.
Kanyumba nilikuwa napenda kalikuwa kanyasi.
Ah, mhm.
Sasa zile za kitambo kalikuwa kadogo tu, sijui hata kalikuwa kamejengewa nini.
Zile za kitambo. Mhm. Mhm.
Nikienda nikiwa nalala kwa kanyumba nikiomba.
Mhm.
Mimi kulitokea kama kigurumo. Nimelala tu, niko kwa usingizi, lakini gurumo ambazo nilikuwa naisikia kwa masikio, gurumo.
Uko usingizi. Yes. Kwa masikio yako. So uko kwa ndoto lakini unasikia gurumo.
Gurumo ilikuwa inaguruma.
Mhm. Mhm.
Halafu kwa hiyo gurumo, katikati ya gurumo nikasikia majina maneno matatu tu.
Mm. Ehe.
I have healed. You are healed. Pole. You are healed na Kiingereza.
You are healed. Mhm.
You are healed na Kiingereza.
Yes.
Ambapo sijui ilimaanisha nini. Alafu gurumo tena ikalia tena kubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikastuka, nikakuta nikiongea na lugha.
Mm. Mm.
Nilikuta sasa nikiongea sasa na lugha.
Aha.
Sasa nikaamka, hata sikuambia mtu, nikatetemeka, nikaomba. Nikarudi sasa kulala. Asubuhi nikaamka, nikafanya fanya mkazi nini, siku yangu ya kurudi Nairobi nikarudi. Sikumwambia vile niliona, vile nilisikia.
Mm-mm.
Hiyo ilikuwa yangu mpaka wa leo sasa ndio nasemanga. Sasa tukaendelea na mambo ya harusi, sababu niambia Mungu, Mungu uponye huyu mtu ama unilinde kwa hii janga.
Mhm.
Umponye, na ikiwa hautamponya unilinde kwa hii janga.
Unilinde.
Hiyo ndio ilikuwa
Kwa hivyo purpose yako ya kusema umeenda maombi, ulikuwa unaenda kuombea hili jambo.
jambo, huyu apone.
Mhm.
Nilikuwa naenda kuombea hili jambo apone, ama Mungu anilinde, aweke mpaka ya
Purpose yako ilikuwa apone. Mhm. Yaani ajue venye atafanya akulinde.
Mungu ajue tu vile atafanya, sababu yeye ndiye tunamwambianga afanye.
Mhm. Yeye kabisa.
Yeye ndiye anajuanga njia zake zile atafanya.
Ehe. Mhm.
Sasa njia ya Mungu ilikuwa anilinde mimi, si aponye yule.
Okay. Okay, okay.
Sasa tukaendelea na mipango. Harusi yetu wale walikuwa, unajua hautajua harusi yako vile ilikuwa.
Utajua.
Wale walikuwa walituambia ile harusi yetu ilikuwa sawa sana. Sababu kitu ya kwanza hatukujichanganya.
Ehe. Ehe.
Hatukujichanganya, tulikuwa waombezi, tulikuwa watu wanajua msimamo katika Mungu.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa hatukujichanganya na mambo yoyote.
Ah ah.
Tulingojea mpaka hiyo siku ifike, hata kama tuko vile.
Mhm.
Harusi yetu ikawa sawa na tukamaliza tukaenda.
Mhm.
Hatukuwa na pesa vile.
Ah ah.
Tukasema sasa hatuna hiyo mambo ati ya honeymoon. Kwa sababu pale tulikuwa tunakaa hapa kwa watu ni plot, lakini hakukuwa watu, ni sisi peke yetu.
Mm. Mm. Ehe.
Tukasema honeymoon yetu itakuwa hapo, tuende hapo tuombe, tukae hapo.
Mhm.
Sababu ndipo alikuwa anakaa.
Mhm.
Sisi tukakaa chini tukajadiliana 1 2 3, sasa sababu kwa hivi na mimi niko tufanye nini?
Mhm.
Mimi nilisema Mungu si ndiye anaponya.
Mhm.
Na Mungu mimi kuna kitu amenihakikishia.
Mhm.
Wacha iwe hivyo.
Mhm.
Vile Mungu atataka sasa. Sababu siku anataka kulimit Mungu ile sauti.
Eh. Mhm.
Sababu hiyo kabisa ilikuwa sauti ya Mungu, sio ya mtu na si mafikira, ilikuwa sauti.
Ah, sio ya mtu. Ah ah. Na si ndoto.
Na haikuwa ndoto, sababu nasikia iliguruma mara moja, nikastuka nikajikuta ninaongea na lugha.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi tukasema hivyo. Tukaendelea na maisha yetu vizuri. Kazi anaenda, ako healthy, hana shida na hatumii dawa.
Haya.
Hakuwa anatumia dawa, alikataa. Sasa nikasema sababu amekataa, si ni yeye, we Mungu fanya kile utataka. Tukaendelea sasa. Mimi kukaa kidogo nikapata mimba mtoto wa kwanza.
Mhm.
Nilipopata mtoto wa kwanza mimba, nikaanza sasa kuwa kama Petro. Vile alianza anajua kabisa yule ni Yesu, anamuita na anajua Yesu ana uwezo wa kufanya atembee na ametembea.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa tena sijui alipatwa na nini akaanza kuwa na shaka.
Mhm. Eh, na shaka. Mhm.
Na mimi tena ilinipata.
Mhm.
Nikaanza kusema sasa huyu ni mtoto wa kwanza hapa. Hey! Na mimi huyu ndiye bwana mtu wa kwanza kuonana na yeye. Hapana.
Yaani sasa pale ukakuwa na tashwishi ya maisha, sijui nifanye nini. Iko. Ukaona hata sasa wewe umegonjeka.
Hata mimi sasa nimegonjeka sababu sasa huyu ni wa kwanza.
Mhm. Yes.
Sasa na kuna semekananga mtu ukipata wa kwanza unapatwa.
Ehe.
Basi.
Hata sasa mimi niko nayo.
Sasa mimi niko nayo lakini nitalea tu mtoto, sitamnyonyesha.
Mhm.
Ndio nilikuwa nasema.
Aya.
Sitanyonyesha mtoto ataishi.
Mhm.
Sasa mimi nikalea mimba yangu. Hata nilienda clinic nikiwa nimechelewa sababu ya kuogopa.
Ehe.
Nilienda na nikielekea miezi 6.
Mhm.
Nikaenda clinic. Clinic ukienda kwanza upimwe, utumwe VCT uangaliwe.
Mhm. Lazima hiyo ni lazima, inakwanga ni lazima.
Lazima. Kitu ya kwanza, kitabu ijazwe uko aje.
Mhm.
Mimi nikaenda na uoga wangu.
Nikitetemeka. Nikapimwa. Kwanza hata sikutaka kusikia mambo mengi, hata nilikuwa nashindwa na tapima aje aniambie niko vile. Mimi daktari kumaliza hata hakuniambia, aliandika kitabu. Sasa nikitoka si nimeona vile ameandika. Ameandika. Nikasema sitasema kitu sababu sijui daktari, ujue huwezi ukajua lugha za daktari.
Hujaelewa.
Nikapeleka pale nikapeana kitabu. Hayo mama akaniambia, daktari nikuta akaniambia, hey, unaonekana uko sawa. Sasa inaonekana hata bwanako ako sawa, ni kujitunza tu mtajitu.
Aya.
Na mwe mkikuja sana sana kupi.
Kupimwa.
Nikasema kimomo, wewe umejua hivyo, lakini mimi najua vile kuko.
Kuko.
Na nikashukuru, acha nishukuru Mungu hapo tu. Nikaenda nikapatia bwanangu report, nikamwambia mimi niko sawa, sina kitu. Akasema na inaweza kuwa aje? Nikamwambia ni Mungu na maombi na imani. Nikalea mimba yangu, nikaenda nikapata mtoto. Ukipata mtoto lazima tena upimwe ili kwa sababu ya rekodi yako.
Tena upimwe tena.
Nikapatikana niko sawa. Kaenda nikanyonyesha mtoto wangu, nikasema nitamnyonyesha miaka 2, lakini hapa katikati nikapata mimba ingine ya msichana ya dada yake. Nika nayo sasa vile nilipata mimba, sio nimeacha kunyonyesha. Nikaanza kuwa na nikasema hapa sasa,
Hapa lazima ikue.
hapa lazima sasa ikue. Sasa nimeanza kuwa
Uko na shaka.
na shaka. Nimeanza na mtu wa shaka ni mbaya, sababu unaonanga tu hiyo kitu.
Sana.
Nikaanza kuwa na shaka. Na hii nilienda kliniki mapema, nijue liwe liwalo, acha niende. Nikiwa na miezi 4 sasa nikaenda kliniki ya huyu msichana. Kwenda kwa VCT kwanza kupimwa. Nikajua sasa hapa lazima. Kaenda kwa daktari, kanipima, karudisha kitabu. Yule daktari akaniambia, unaonekana uko sawa, hauna shida.
Aya.
Muendelee hivyo na bwana yako, na bwana wako mfunze, mkae vizuri. Sijui nini, akaniongelesha kwa daktari.
Maagizo kutoka kwa daktari sasa.
Nikijua pale nimetoka ni wapi vile kunakaa. Na ninaambiwa ati tuko sawa, tuko sio niko, tuko.
Mko sawa.
Tuko sawa. Hata bwanako anaonekana ako sawa, sababu kama hako sawa ungekuwa sasa umepata. Kasema wewe ukijua ni Mungu haungeongea. Kamaliza nikarudi kwa nyumba. Nikalea mimba yangu. Saa yote hakuna mtu anajua ati vile tuko, hakuna hata mamangu mzazi, hakuna.
Yaani mliiweka ikiwa siri kati yenu wote.
Ilikuwa siri sababu ya challenges.
Yes.
Tulikosa challenges. Tuliona challenges. Nikasema hapana. Na Mungu amedhibitisha. Ameniponya. I think alisema mimi ndiye ameponya, sio yule.
Yes.
Sasa nikalea mtoto wangu mimba, nikaenda nikazaa. Kupimwa niko sawa. Kakuja nikaambia bwanangu, mimi hata huyu wa pili, mimi niko sawa.
Aya.
Kaniuliza kwa nini aje? Na hakuna kitu tunatumia ati ama dawa. Hakukuwa na hizi zinaitangwa aje za Pepsi. Sijui Preps. Preps, si Pepsi, Preps. Hakukuwa, ni hivyo.
We.
Sasa mimi nikalea mtoto, msichana wangu akanyonya miaka 2.
Mbili. Kwa hivyo sasa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili wako hapa, wako wazima, pia wewe uko sawa.
Wako wazima, hawana shida. Niko sawa mimi, naendelea. Sasa ikafika sababu ya challenges zile tulikuwa tunapitia nyingi ya kukosa pesa na nini, hata kulisha mtoto ni shida.
Yes.
Nikasema sasa mimi nitakaa na hao ikiwa kabisa vile Mungu aliniambia aliniponya, ameniponya, nitalea hao. Ikiwa Mungu aliona yake tu nipate, ni Mungu atanisaidia nilee hao.
Kabisa.
Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Vile mzee wangu akafanikiwa mahali kazi ka permanent, lakini kujengo, ni mjengo.
Ehe.
Akafanya fanya. Nikaona sababu tumepitia challenges nyingi. Wacha nipate mtoto mmoja nione vile mtu akiwa na pesa kidogo vile analeanga mtoto. Sababu hawa nimewalea na shida mpaka mahali nilikuwa naenda kuiba miwa za mtu.
Aya.
Naenda kwa shamba naiba miwa. Ninatafuna
Unawapatia ile sky.
ile sukari wananyonya, at least mtoto sababu ya challenges.
Haya. Oh.
Bwana hana kazi, lakini mzima hana shida, si mgonjwa ati ni ugonjwa inafanya. Ako sawa kabisa, lakini hakunywi dawa.
Hakunywi dawa.
Sasa nikapata mimba sasa ya mtoto wa tatu.
Sasa hapa kwa mimba ya tatu, bwana ama mzee wako already ameshapata kazi ya permanent.
Permanent, lakini si permanent ati permanent ya kukaa, lakini kazi mzuri itaendelea miaka hata kutoka 5.
Itaendelea. Okay.
Yani ya mjengo, alikuwa fundi. Sasa nimepata mimba ya tatu. Ili nilee vile mtu ako na pesa, analeanga mtoto. Lakini ni Experiment.
Unataka kufanya experiment.
Sasa nifanye experiment. Nione vile.
Ukiwa na pesa unamlea hivi, ukiwa huna pesa
Lakini nilijidanganya sababu hata wale ambao hatukuwa tuna pesa, hatuna pesa, hata kama hatukuwa tunapata, walikula vizuri kuliko watatu.
Aje?
Sijui kama ni sababu anapata kidogo anaona mtoto kwanza.
Oh.
Hii sasa unaona pesa ziko. Sasa ninapewa, ninapanga. Unaona sasa?
Ah,
Ninataka kachama, ninataka ka mtoto kanguo. I think.
Yaani ikakuwa na mashimo mengi.
Ikawa na mashimo nyingi. Sasa hata vile walikuwa wanakula hata Cerelac, nini?
Haya.
Huyu ni uji, huyu ni kauji.
Huyu hapati. Haya.
Uji kwanza unga ya kupima, wacha ile ilikuwa nanunua Ni ya kisiagi.
Na ni ya kisiagi.
Ile ilikuwa famila. Hiyo ya watoto, omena nini?
Haya.
Hii ni nisage unga nimpe uji. Sasa mimi nikalea mimba yangu, nikaenda clinic. Sasa huyu hawa wako wakubwa sasa, huyu sasa unaona sasa nimemzaa baada ya miaka 5.
Kabisa.
Sasa hapa nikazaa miaka 5, kwa sababu sikuwa naenda kupimwa mimi. Miaka 5 siwezi nikakosa kama sina. Hapa
Sasa tena ile shaka bado imerudi.
Kwanza imekuwa mara 2, sababu unaona huyo muda wa miaka 5. Na ninaendelea hata nikisikia kwanza kama nagonjeka kidogo najua basi nilipata.
Ndio hiyo.
Sasa sijui, lakini nikapata tu mtoto wa mimba. Nikalea, nikalea, nikaenda clinic. Just imagine kwenda kupimwa Sina.
hakuna.
Sina. Niko negative. Mpaka nilikuwa naona huyu hawa daktari ni kama wanadanganya.
Hawajui.
Miaka 5. Hapana. Lakini nikakumbuka Mungu aliniahidi. Mungu aliniahidi.
Alishanena.
Na alinena ati ameniponya. Mimi ameniponya. Sasa mimi nikalea mimba ikawa kubwa. Nikaenda nikapata mtoto vizuri. Nikapimwa nikitoka, niko sawa. Sina shida. Sasa kile tulifanya tu ni kwenda na kushukuru Mungu.
Okay.
Nikaambia bwanangu, nikamwambia sasa unaona nimepata wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sina. Hata yakaona ni kama yeye, daktari kama alipima vibaya. Sasa hata hiyo shaka nayo ni kama ikamuondokea. Anaona ni kama sasa ako sawa. Na unaona hakunywi dawa.
Kabisa. Hizo miaka zote hajakunywa dawa.
Hajakunywa dawa. Sasa tukaendelea, tukaendelea, tukalea watoto, kazi anaendelea tunayo sasa. Watoto wako salama, wako na afya. Kwanza nilikuwa naambiwa mtu hey, watoto wako wako na afya, kwani unawapeanga nini? Sasa tukaenda hivyo. Lakini mtoto huyu wa tatu alipofika mwaka akaanza kugonjeka. Kugonjeka, gonjeka. Mara tumbo, mara sijui nini, mara unasikia sijui kizunguzungu, mara kichwa, yani tuma vitu Kuya ambazo hauelewi.
Tu vitu hatueleweki.
Na haendi kupimwa, anaenda tu anatibiwa anarudi.
Mtoto.
Mzee.
Mzee.
Mzee wangu. Anaenda anatumiwa, anatibiwa anarudi kwa nyumba. Hakuwa anapimwa ati kupimwa nini. Sasa mtoto wangu huwa tatu alipofikisha mwaka na nusu, aligonjeka ugonjwa ambayo ilikuwa mbaya kabisa. Hiyo ilikuwa imumalize.
Bwana sasa.
Bwana sasa. Nasema mzee wangu. Aligonjeka mahali mpaka kusimama ni shida, sasa ni kulia tu na anaongea vituko zingine. Analala anasema wale watu wako pale juu. Sasa na ako kabisa ana afya tu, lakini unaona ni kama anachanganyikiwa somehow. Nikaita pasta wangu.
Yes.
Mimi pasta wangu ndiye nilikuwa naita. Sababu ndiye ninaona alikuwa mtu wangu wa karibu. Nikakuja nikamweleza, akaniambia acha nimpeleke hospitali.
Yes.
Alimpeleka hospitali ya Masisters, inaitwa Mukasa. Hapo alienda akapimwa vipimo, akapigwa picha ya kifua, akaonekana hana TB. Walikuwa wanafikiria mpaka, sababu alikuwa mpaka analia kifua. Kwanza kifua alikuwa analia kifua sana. Kaonekana hana TB, hana shida yoyote, lakini ako na pneumonia, alipatikana na pneumonia.
Okay.
Ilikuwa inamkimbiza karibu akufe.
We.
Sasa hapo sababu lazima angepimwa.
Lazima angepimiwa vipimo zote.
Zote mpaka HIV.
HIV lazima ingepimwa bado.
Sasa I think alipimwa na huyu pastor wangu akaambiwa. Lakini naye akanyamaza, hakuongea. Akatibiwa, mzee wangu akatibiwa na akaenda nyumbani. Kukasemekana kuna dawa atakuwa akiendewa. Niliendea siku kadhaa akakataa. Akasema hataki. Hii za ilikuwa I think multivitamin na sijui septicin sijui. Akasema hataki. Hata kunywa tena. Yeye amepona. Sasa akaendelea vizuri, akarudi kwa kazi yake akafanya. Alipomaliza kama miezi ingine 3, sababu aligonjeka kabisa mtoto huyu wangu wa tatu akiwa na mwaka na miezi 9 ikielekea. Akakuja nyumbani one day. Tulikuwa tunakaa mahali panaitwa Kamai. Akakuja akasema nimekuja lunch lakini chemshia kachumvi nikunywe.
Uchemshe chumvi kwa maji.
Kachumvi, niweke kwa maji warm. Niweke wa maji warm, chemsha maji iwe warm, niweke kachumvi nimpe. Hakuniambia nini namsumbua. Na alikuwa mtu ambaye hakuwa anaongea mambo mengi. Sasa nilikuwa naogopa kumuuliza swali na
Usimprovoke akasirike.
Akasirike, sikutaka, nilikuwa najitunza sana tusikuwe na kitu tutafanyana, kuwe kuna mafarakano.
Yaani kusikuwe na mafarakano.
Sasa nilijifunza na mimi kunyamaza, na alikuwa mtu wa kunyamaza. Akiongea tunaongea story zetu.
Akinyamaza unanyamaza.
Na alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda mchezo sana. Wakati mwingine anaanza kuamka tuanze kucheza, aanze kunikimbiza, mambo kama hiyo. Alikuwa yani mtu cool, mtu mzuri kwa maisha, nilikuwa nampenda sana. Sasa nikamwekea chakula
Na tule tu maji.
Na maji kwanza maji nikachemsha nikaweka hapo. Kwanza akakula. Alikula. Na tulikuwa na hii habit kwangu. Isipokuwa vile sasa alienda hiyo habit iliisha. Nilikuwa na dish. Alikuwa anapenda sana ugali nyama na sukuma.
Okay.
Sasa nilikuwa namweka chakula kwa dish. Kiwa kuna nyama naweka kando, mboga kando, nampelekea. Nikimpelekea watoto walikuwa wanajua nikipeleka kwa meza, watoto ndio wanakimbilia sahani, wanaletea baba yao. Anapakua.
Aya.
Hiyo ndio ilikuwa kwangu. Tulikuwa tunafanya hivyo. Analetea watoto, sasa watoto wanakimbilia sahani wanaleta. Sasa kale kadogo ndiko kalikuwa sababu wengine walikuwa shule. Ile niliweka kakakimbia kakaleta sahani. Tatu, yangu, yake na mtoto. Mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa I think nilikuwa naosha vyombo. Akaweka ya mtoto na nikamwambia mimi kwanza asiniwekee, naosha vyombo nitakula baadaye. Akaweka yake na ya mtoto wakakula. Walipomaliza kula akakunywa ile maji warm. Akachukua baiskeli, alikuwa na baiskeli, akarudi kazi. Alikuwa anafanya KU kwa mjengo. Sasa kuna njia ilikuwa inapita kwa kichaka. Kichaka ambapo hata mtu akipita hapo hakuna watu wanapita kwa kichaka kabisa. Sasa I think ni Mungu alimuelekeza apitie kwa manyumba pahali watu sasa kwa barabara. Vile alikunywa maji, I think alikuwa anasumbuliwa na tumbo hata saa hiyo, na hakuniambia. Sasa alipokuwa anaenda ili aingie sasa njia kwenda na KU kwa geti ya mzee wa kanisa fulani, alianguka hapo na baiskeli. Akaanza kugaragara tumbo, alikuwa analia tumbo. Sasa kwa peke yake ameanguka hapo, anaanza kugaragara tumbo. Sasa mzee wa kanisa akaitwa akakuja. Akaulizwa ni nini umekula? Ni ugali. Sasa hata kuongea ni shida. Watu sasa wamesanyana hapo. Mimi siko karibu, simu yangu imezima, niko kwa kasoko nilikuwa nimeweka nauza nyoyo githeri. Na watoto wangu niko nao sababu hawakuwa shule hiyo siku. Nikaambiwa wakajaribu kupiga simu ikakataa kuingia sababu nilikuwa nimezima. Sasa akaulizwa ulikula nini? Vile saa nilikuwa naambiwa alikuwa anaulizwa. Nilikula kwangu. Nani alikupea chakula? Ni bibi yangu. Hiyo tu. Story ilienea kila mahali. Nimewekea bwana wangu sumu kwa chakula. Nimemroga. Ati bibi ya fulani ameroga, amemwekea sumu kwa chakula.
Amemwekea mzee wake sumu kwa chakula.
Kai, mimi nisijue sababu simu ilikuwa imezima. Wacha story isambae. Kuna mzee pale amewekewa sumu na bwana bibi yake.
Na bibi yake.
Mzee fulani ameanguka pale tumbo, bibi yake amemwekea sumu.
Bado hizi maneno venye zinatambaa hujajua chochote.
Mimi sijui. Sijui. Tuko nyumbani na watoto wangu kwa kasoko.
Mimi tukakaa, simu yangu nimeacha kwa nyumba inaingia moto. Haya, mimi nikauza githeri yangu jioni, nikaona hii saa 1 imefika. Huyu mtu hajafika. Nikaambia watoto tufanye hivi, tuende tufunge kazi, tuende kwa nyumba tuangalie baba yenu nini ama alikuja, na ikiwa hajakuja sijui tutafanya nini. Sababu hata sikuwa na, isipokuwa tu vitu nauza na hakukuwa na customer. Sikuwa, nilikuwa nimeweka tu akakuwa kamekaa sana. Kwenda kwa nyumba hayuko. Mimi kafungua simu nimpigie nijue ako wapi. Kufungua simu, simu ikaingia mama moja. Si wanajua nimepea bwana, hata labda nikifikiria labda walikuwa wanasema nimempea simu nikazima simu ni ili wasijue.
Na ukazima simu.
Wasinipigie. Kufungua simu nikauliza, kwani wewe ulikuwa wapi? Sana naongea na Kikuyu. Kwani ulikuwa wapi? Tumepiga simu, tumepiga simu. Nikamwambia simu yangu mimi ilizima. Na sikuwa na moto karibu, nikaiacha kwa nyumba. Unajua bwanako aligonjeka na ako Kiambu. Anaongea na ukali, I think alikuwa anaongea na ukali sababu hapa amesema nimempea chakula. Kai nikamwambia mimi sikujua na tulikuwa tunamgoja na sasa hajakuja hatukujua ni nini. Nikamwambia sasa kesho uende huko asubuhi. Ako Kiambu. Nikamuuliza shida ilikuwa nini? Tumbo. Mimi sikuongea sana. Nikalala, sikulala hata sikuweza kulala usingizi.
Ungeweza.
Singeweza. Nililala nikishindwa, watoto ni wadogo. Nitawacha wapi? Kuna
Kwa hii boma ambayo mnaishi peke yenu.
ni boma lakini hakukuwa na watu. Tunakaa na mwenyewe, mwenyewe yeye anatoka asubuhi anaenda. Sasa ni mimi peke yangu, lakini kuna neighbor, lakini hao ni watoto wadogo.
Okay.
Kwa sababu mmoja kalikuwa na miaka, kalikuwa standard 2, kao kengine standard 1. Ako kengine kana huyo ananyonya.
Na sasa huyu mdogo kabisa.
Sasa mimi nika asubuhi na mapema nikaenda kwa neighbor nikamwambia mimi mzee wangu aligonjeka, nataka niache hao watoto hapa. Utaniangalilia. Sasa nikawacha kwa neighbor wakiwa watatu, nikakimbia Kiambu. Kufika Kiambu ninakuta mtu hapa anagaragara kwa kitanda, amelala mpaka chini, amefura tumbo, hakutibiwa sababu anasema ati ni
Hajatibiwa. Poisoning.
food poisoning, sababu daktari akuja akaniambia ati ni food, alinipatia barua imeandikwa ati food poisoning. Kai nikasema sasa hapa ni food poisoning. Na pale kula wanasema nimeroga, nimeweka sumu. Mimi nimeisha. Na hiyo chakula ikuliwa yeye na mtoto. Yeye ndiye alipakua. Mimi yangu nikamwambia kwanza nitakula baadaye. Nilipomaliza nikaenda nikapakua nikakula. Sasa nikauliza daktari, huyu mgonjwa shida yake ni nini? Ati ni labda ni hii food poisoning. Haya, mimi akakaa wiki moja nikaenda nikamtoa. Vile nilimtoa,
Ametibiwa hii wiki yote ametibiwa?
hajatibiwa, hatibiwi. Anapewa tu dawa. Sijui tu dawa ya mara, sijui nimnunulie, sijui ya vitamin. Akikunywa anatapika. Kila kitu akienda kwa tumbo anatapika. Haendi choo. Nikauliza daktari, na sababu haendi choo, shida ni nini? Ati ni sababu hakuli. Ha? Mimi nikasema ati saa mimi si daktari, sijui kutibu, wacha tu ninyamaze tu. Mimi nikaona hakuna improvement, nikaenda nikamtoa, nikamrudisha kwa nyumba. Nikasema sababu nimeambiwa sio ni kukula, wacha nijaribu kumpikia chakula. Anakula lakini ikifika kwa tumbo inatoka.
Inatoka.
Kwanza ana dawa akikunywa inatoka. Nikakaa kama siku 3. Nikaona hapana, hapa lazima sasa nihusishe kanisa. Sababu hiyo sasa hao ndio wako karibu sana. Walikuwa wanakuja kumuona sana. Nikapigia pasta wangu. Akakuja, hakukaa. Nikimuita tu alikuwa anakuja. Na huwa namshukuru sana. Akakuja na wazee wa kanisa. Wakaniambia huyu mtu apelekwe hospitali. Sababu sasa vile anakaa, hata kupumua ni shida. Hawezi akakaa chini, tumbo imefura. Anakaa hivi. Anatupumua na mdomo sababu hawezi akapumua vizuri. Sasa nikawaambia kuna hospitali ambayo inaitwa Baraka ya Germany, na hiyo wanatibingi watu vizuri na huko mtu anaendanga usiku. Wakaniambia tafuta vile utampeleka, tutajua vile tutatafuta pesa. Mimi nikatafuta gari ikamtoa hapo na watu kadhaa, hata mimi nilikuwa hapo mpaka Baraka. Kwenda Baraka saa hii ako dehydrated, ngozi inakaa vibaya sababu sasa unaona hakuna kitu inaenda, inafika inarudi. Sasa kufanyiwa nini hapo, wakaambiwa hawana vipimo za kupima, tumpeleke Mbagathi.
Aende aonekane vile ako.
Wa?
Sasa Mbagathi wakaenda akapimwa. Kupimwa akaonekana ni mara yake ilikuwa imejikunja. Hata sio shida ingine. Mara yake ilikuwa imejikunja plus unaona ni positive. Sababu hata pale anaenda pote anapimwa. Hata Mbagathi alipoenda nilimpeleka tukapimwa na yeye. Nikaonekana mimi niko sawa. Yeye ni mgonjwa. Akakimbizwa Mbagathi, mimi sikuenda sababu nilikuwa na mtoto mdogo, akampeleka. Akaonekana ni hiyo mara kujikunja. Sasa Mbagathi wakaambiwa wampeleke Kenyatta sababu Mbagathi hakuna machini za hakuna wana pasua operation hakuna.
Za kumtibu hivyo.
Sasa akakimbizwa mpaka Kenyatta. Sasa mimi ninaambiwa tu vile wanaenda, ninaambiwa. Akapelekwa na huyo mzee wa kanisa na bibi ya brother yangu. Wale sasa walikuwa wameambiwa nimempea sumu.
Ehe, wao wanajua hivyo.
Wow, I think walikuwa wanajua hivyo sababu kwa nini hawakuwa wanashughulika naye akiwa hospitali.
Kabisa.
Sasa wakampeleka, kasemekana atafanyiwa upasuaji the following day.
Upasuaji the following day.
Yeah. Akaenda, wakarudi nyumbani sasa wakamwacha ili afanyiwe upasuaji. Mimi vile ilipofika the following day ilipofika, tukaambiana huyu brother in law tuende tumuone.
Mumuone.
Tukaenda tukakuta alifanyiwa upasuaji usiku lakini hajaamka. Tukakaa hapo tukakaa tukakaa tukakaa. Unajua yani wiki tu sababu ya vile yako
Ako na situation yake na sasa amefanyiwa upasuaji na hajaamka.
na hajaamka, na I think ni vile sasa hiyo weakness vile alikuwa weak.
Alafu plus hii wiki yote hajakuwa akikula, maji hana kwa mwili.
Na yeah. Sasa akahajaamka, ikafika karibu jioni, tukaambiana sasa hapa hatutamngoja, acha twende, Mungu afanye kazi yake. Mimi tukarudi kwa nyumba. Nikarudi kwangu na yeye akarudi kwake. The following sasa day tuliporudi siku hiyo ingine sasa, nikaona simu mgeni napigiwa.
Siku ya pili sasa.
Nikasikia ni sauti yake, akaniambia, nikafurahia.
Aya.
Akaniambia niko salama sasa, nimepona. Nilifanyiwa upasuaji sasa niko sawa. Nikafurahia, nikamwambia nimeshukuru sana, na nikaomba nikashukuru Mungu. Nikamwambia kesho nakuja. Na saa hii vile niko, sina kitu chochote, brothers hawakuji kuona watoto, hakuna kitu anashughulika, hawaleti chakula, ni mimi na kanisa.
Aya.
Na ndio nasemanga mtu asipuuze kanisa, washirika asipuuze. Kanisa ndio inasimama na mimi, ndio napigwa simu na wazee. Mko na chakula yetu tuko nayo ama hatuna, wananiletea. Sasa nikaenda vile niliwaambia ameamka nini, wakakuja wengine wakanipea kitu ya kwenda nayo sababu sikuwa na pesa. Nikaenda nikampata, tukaongea, nikaona ako sawa, anaongea, anatembea, hata alinisindikiza.
Aya.
Sasa ikawa ni rutini ya kwenda kumuona, kwenda kumuona. Wiki mbili ikaisha, kukasemekana atatolewa. Atatoka. Sasa ako sawa, ametolewa mipira, sasa ako kabisa.
Na tumbo ilirudi.
Na tumbo imerudi, anaenda choo.
Ah, okay.
Sasa pesa ikakosa ya kulipa.
Aya.
Nikazunguka, nikaenda kwa watu wanasaidianga watu kwa hospitali, sijui wanaitwa nani.
Social worker.
Yeah. Wananiambia ati nilipe NHIF, hata NHIF sina.
Hauna.
Sina pesa kulipa hiyo NHIF. Mimi nikashughulika. Wiki mbili ikapita kama hajatoka.
Ehe.
Pesa zinajiongeza, nilikuwa nilipe 8,000.
Aya.
Lakini ilifika 14,000.
Ulikuwa ulipe 8,000.
8,000.
Zimejiongeza, zimejihesabu mpaka 14,000.
14,000 sababu sina pesa, sina otherwise. Wale watu wananiguide wrongly, sijui nifanye nini, sijui ati nimtoroshe hospitali. Kuna mmoja aliniambia ati nimtoroshe, twende tupange atoroke. Nikawauliza, na huyu mtu siku ile ataenda kwa sababu atakuwa akirudi kliniki, nitafanya nini? Nimemtorosha. Tena mimi naogopa Mungu, sitafanya kitendo kama hicho.
Kabisa.
Hiyo ni dhambi. Hiyo ni hata Mungu anaweza kunicharaza kiboko.
Ehe.
Mimi nikamwambia hapana, hatutamtorosha. Kanisa tu ndio ilisimama na mimi. Hiyo kanisa.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo tu kanisa ilinisaidia kumpeleka. Wakatoa pesa, wakaenda tukamtoa na tukamleta nyumbani. Sasa sisi tukaendelea na maisha yetu vizuri, lakini sasa kwa kitambo alikave, alikuwa anataka kurudi kazi, nikamwambia hapana, hiyo kidonda kwanza ipona pone. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Maisha ikawa sawa, hata kama haendi kazi. Brother yake hata mmoja Kuna mtu ati alikuja kuona anaendeleaje.
Ah.
Si kwa ubaya, naongea kile kilicho moyoni.
Aha, mhm.
Na naongea ukweli.
Kabisa.
Hata kusema wacha tupeleke chakula sababu brother yetu ni mgonjwa na bibi ndiye caretaker sasa. Wacha ni tupeleke chakula watoto. Hakuna.
Hivyo basi unataka kumaanisha kwamba ndugu zake hawajawahi kuja kumuona?
Siku ile alirudi nyumbani, akakaa kwa nyumba. Hakuna. Na ikiwa kunaye alikuja anaweza niambia. Hakuna. Alikaa kwa nyumba, hana haezi aendi kazi, mimi si kuna kazi, nina watoto. Mpaka siku moja Kwa nyumba.
Mko tu pale kwa nyumba.
Mpaka siku moja akaniuliza, kwani hawa ndugu zangu wanafikirianga watoto wanakula nini? Na mimi ni brother yake na wanajua kwanza mimi ni mgonjwa. Wanafikiria watoto wao, watoto wangu wanakula nini? Hawezi wakakuja kunisaidia. Lakini nashukuru kanisa ile nilikuwa naenda. Walisimama na mimi, tulikuwa tunakula matunda, kila kitu tulikuwa tunakula. Nilikuwa nakaa tu.
Tuseme kwa ufupi ni kwamba ulipoolewa na ile kanisa ulijoin hiyo wakati. Uliendelea, ulikuwa unatumika pale, ulikuwa unashiriki pale, hiyo kanisa ndio ilisimama na wewe.
Mimi ndio ilisimama na mimi. Hata kama nilikuwa Pefa, nikatoka Pefa, nikakuja kanisa ingine.
Okay.
Sababu kule tulitoka kuna sababu yake ambayo ilifanya tutoke. La kama tungekuwa huko najua vile ningepitia, yale ningepitia. Kule tulikuja, hawa walisimama na kabisa.
Hawa ndio walisimama na wewe
Walisimama na mimi kutoka ugonjwa wa mzee wangu mpaka vile alikuja sasa kupumzika. Sasa mi kanisa ilikuwa inakuja inaniletea chakula na wakaniambia usiende kibarua. Usiende kibarua, uache huyu mzee. Kaa na yeye mpaka apone. Mimi nikafanya sababu mtoto wangu tulikuwa tudogo. Sasa tulikuwa natayarisha tuenda shule, tunaenda shule kadogo na baki nako namshughulikia. But unfortunately baada ya kama wiki 3 alishikwa na kitu ambacho sijui ni nini. Akaanza kuona watu, akaanza kuona ati watu wanachukua manguo zake, akaanza kuona sijui nini. Nikaita pasta wangu. Kwanza nipigia ndugu yake.
We?
Ile nipigia ndugu yake nikamwambia ndugu yako anasema hivi na hivi na hivi. Hakukuja. Aliniambia hivi, tafuta gari nitalipa, umpeleke hospitali.
Ai, tena. Lakini wakati ameanza kuona haya mambo yote haumwi.
Hakuwa anaumwa.
Ni watu tu anaona.
Anaona tu watu, mara sijui we chapa huyu, chapa huyu, anachukua shati yangu. Sijui anaona mavision fulani. Halafu anakuambia kuja tuombe, kuja tuombe. Halafu anaanza maombi ingine hata unashindwa ni kucheka ama ni kulia. Sababu anaanza kusema hawa wajinga hawa. Aya, anaomba ti kuomba. Hawa wajinga wanakuja hapa. Hizo takataka. Ti ni kuomba nao.
Ni kuomba anaomba.
Nikaona huyu sasa hey, kuna mahali Tena either ikiwa sio zile dawa za kupasuliwa, sijui.
kuna mahali pamekuwa vibaya.
Sasa mimi nikamchukua, mimi sasa nikampeleka Mbagathi. Nilipompeleka Mbagathi akatibiwa tibiwa kidogo, nikaambiwa nirudi na yeye. Haya, nikamrudisha tena kwa nyumba. Hayuko sawa kabisa, lakini sasa ametulia tulia kidogo. Kukakaa tena akazidiwa. Nikamchukua nikampeleka kwa hospitali. Hospitali ile alianza kitambo inaitwa Mkasa mbeleni. Nikamrudisha huko. Nikaambiwa huyo mtu hapana, sio hapa. Mpeleke, mrudishe Mbagathi kule alikuwa mbeleni. I think waliona sasa hapo hawezi akapona.
Okay.
Sasa nikamrudisha, nikatafuta huyo brother yangu tu huyo in-law. Akaniambia nitafute tena gari atalipa. Tulikuwa tunalipa 1500. Nikamkimbiza Mbagathi. Huko Mbagathi akakaa siku ya kwanza, nikaenda nyumbani. Ya pili nikaenda. Saa hii ameruka kichwa kabisa. Lazima ukienda unamfungia.
Amefungwa.
Ninaacha kama nimemfunga. Hata daktari ndio alimfunga. Sababu anaamuka anaenda tu. Anaenda tu, sijui anaenda sijui kwa shamba, sijui alinunua. Mambo mengi. Sasa mi kurudi the following day nikaambiwa huyo mtu, nikakuta sasa ametulia haongei.
Ako tu.
Ako tu anakuangalia tu ama anafunga macho. Nikaambiwa mtu mpeleke, mrudishe Kenyatta. Haya, nikauliza saa mimi na ni peke yangu. Sina hata mtu wa kulia na sina hata nduru hata fare nikupewa, nitafanya nini? Kenyatta nitampeleka aje?
Akaniambia ile ambulance utalipa ambulance ama sijui nilipe. Sijui niweke mafuta za siku anashikanisha.
We?
Nilipe ambulance. Kai, nilianza kulia. Mimi nikashindwa. Sasa hapa unaniambia nilipe ambulance na hata fare yenyewe ni kupewa, nimepewa.
Ulipe ambulance?
He, nikaanza kulia. Akaniambia mama, sababu kuna mtu anaenda, we mtaingia mwende wawili, mpeleke wawili.
Wawili.
Mimi niko peke yangu. Peke yangu tu. Tukapanda ambulance tukampeleka Kenyatta. Kenyatta sasa niko peke yangu, niko hapo, ni mtu wa kutoroka, ni mtu wa kuenda, hajiwezi, anaenda tu na hana nguvu. Kamfungilia kwa kitanda. Sasa natembea tu ili nikienda kwa daktari asianguke ama afanye nini. Nikashughulika, nikashughulika, nikapigia ndugu yake. Ndugu yake akakuja masaa ya jioni. Sijashughulikiwa sababu tulifika kitu saa 9, naye akakuja kitu saa 11. Tukakaa hapo, sijui kama ni kuitwa tuliitwa na hatukusikia. Sababu tulikaa mpaka saa 8 ya usiku chini. Tukiwa tumemfungia, yeye ni kulia tu, I will not die. I will not die. Hakunywi kitu, hakuli kitu. Sasa kitu saa 11 hivi ikafika, daktari mwingine akatuona. Akawaambia, akauliza nyinyi ni nini? Sababu tulibaki peke yetu hapo. Tukasema na si nyinyi mliitwa.
Aya.
Na si mlikuwa mmeitwa nyinyi. Nikamwambia sisi hatukusikia. Sababu sana sana tulikuwa tuna concentrate na mgonjwa, na huyu mgonjwa sasa.
Na yeye.
Sasa ndugu yangu brother in law akaniambia, wewe acha nirudi kazi, wewe baki na yeye, mshughulikie, mimi wacha Nikabaki tena peke yangu.
Nirudi.
Mimi nikaanza kuzunguka huko na yeye, mara ya vipimo. Pali pote nikienda na msukuma sababu singemwacha. Pali nilimwacha ili sababu ili nipeleke vipimo, niliacha kama saa nimemfunga miguu na mikono. Sasa yeye ni kufanya tu hivi, kusema not die, I will not die. Kakimbia nikaleta vipimo. Shughuli hizo zote zikafikisha jioni kabisa kitu saa 1. Sasa nimelala Kashoti, nilienda Mbagathi asubuhi, nimeshinda, nimelala kwa Kashoti Kenyatta, nimeshinda, sasa ni jioni. Kitu saa 1:30 ndio daktari alikuja. Kaniambia sasa hizi vipimo tumepima na huyu mtu ako na shida nyingi sana.
Aya.
Ako na kidney failure, ako na meningitis. Sijui na akaniambia na unajua vile ako hali yake ya HIV. Vitu nyingi niliambiwa sijui nini zina fail. Sasa akaniambia sasa twende awekwe catheter halafu apandishwe juu. 8th floor ndio tunaenda kumpeleka. Ili admitiwe sasa. Mi tukapanda, nikafanya nini, tukaenda daktari, tukapanda lift, tukampeleka mpaka 8th floor. 8th floor pale tunampeleka kitanda ingine yule amelala hata hajielewi. Hata hasikii. Uji naona uji imewekwa hapo hakuna kitu anafanya. Naye mzee wangu akalazwa, akawekewa kitanda upande huu. Kaambiwa sasa umtoe nguo zote, umbadilishe za hospitali na usiache kitu yake yote. Hata karai, hata viatu, kila hata nguo, usibakishe kitu chochote.
Yaani uende na kila kitu?
Niende na kila kitu.
Umeenda na kila kitu, atavaa nini?
Hata nilishinda.
Ama ako na slippers?
Hata slippers nisiache. Kila kitu ni bebe chote.
Subiri kwanza mama. Umemweka kwa kitanda. Hospitali tunajua ya kwamba maagizo ya daktari ni kwamba ukuwe na besheni, ukuwe na slippers. Maanake utatoka kwenda chooni.
Na kikombe hapo.
Na hapo umeambiwa usiache slippers, Usiache beseni.
Nisiache beseni. Nisiache kikombe na sahani.
Yaani ako.
Ako. Sasa nikashindwa. Sasa daktari akatoka. Sasa mimi nikaachwa nikimfunika. Kumguza alikuwa baridi. Lakini hapa ndipo palikuwa kana joto. Kajoto tu. Mkojo, ile catheter ile mkojo ilikuwa inatoka. Ilikuwa baridi.
Haitoki.
Inatoka, Lakini baridi.
Oh, ni baridi.
Ukimgusa kwingine huku baridi. Sasa ana groan tu, kisauti cha kugroan, kama ni kugroan ana groan. Nikafikiria labda analia hivyo sababu ya uchungu.
Ya uchungu.
Na kumbe mtu ni kuenda anaenda. Na sikuwa najua. Mimi nikaacha kama nimemfunika, nikatoka sababu kulikuwa usiku saa 2. Nimeacha watoto, nina lazima niende mpaka Kahawa West.
Na sina fare, ni ile fare ya kutafuta tafuta. Hata ilikuwa inabidi niende miguu kutoka Kenyatta nipitie pale community Mpaka town.
mpaka town.
Lakini sasa kukawa tu nilikuwa na tumpesa kidogo, nikatembea tena, walikuwa nalipisha 20 bob. Nikapanda kagari kaniteremsha town. Town nikaenda nikabagain, nikalipishwa pesa kidogo, nikaenda nyumbani. Sasa mimi nikufika kwa nyumba, nikaenda, watoto waniuliza baba anakuja, nikamwambia atakuja, ako hospitali, atakuja kesho. Lakini ile hali vile niliambiwa nisiache kitu, lakini niliacha slippers. Slippers niliacha. Nikasema leo mtu akitoka kwa kitanda ni atavaa nini? Nikaacha slippers hapo. Nikatoka. Sasa nikalala, lakini usiku hivi kuna kitu sijui kama saa ni hiyo spirit tukiachana nao, sababu ya vile nilikuwa napenda huyu mtu kutoka kitambo. Nikasikia jambo fulani ambayo sijui nilisikia aje.
Unaweza elezea ulisikia vipi?
Nilisikia ni kama kuna kiukuta kilikuwa kimewekwa kikaondoka. Kuweka kitu hivi, ukiwa hivi uondolewe kitu, usikie kitu, hiyo kitu kimeondoka.
Yaani unasikia ni kama pamekuwa na open space.
Na open space. Nilisikia kitu kama hicho. Mtoto wangu naye akajibehave jambo fani. Hakuwa analia. Akalia jambo fani. Kwa alireact kitu, hakuwa anaamka ati usiku kulia nini ah. Lakini hiyo siku aliamka akalia. Mimi nikaamuka mapema, nikapika uji, nikachemsha maji moto yake ya kukunywa. Nikasema, nikaambia watoto acha niende nipelekee, watoto hawakuenda shule. Nipelekee baba yenu uji. Kaniambia usalimie baba. Lakini roho yangu ina vile nasikia. Nikasema hata sibebi chakula, nabeba tu kauji kadogo. Mimi nikaenda Kenyatta, nikapanda hivi floor pale nilimwacha. Mimi kile kilinipata ni slippers zake zilikuwa sijui za vitu za white, sijui zilikuwa dawa ama ilikuwa nini. Zilikuwa zimemwagia ni vitu zilikuwa za white. Lakini kitanda hakuna.
Hakuna mtu kwa kitanda.
Hakuna hata kitanda yenyewe hakuna. Wacha kitanda, hata wacha mtu hata Yenyewe hakuna.
kitanda yenyewe hakuna.
Nikasema labda alipelekwa ICU ama akabadilishwa huku akapelekwa kwingine. Nikateremka chini nikauliza huyo nurse hapo kwa nini, nikawauliza fulani ako wapi? Nikaulizwa wewe ni nani kwake? Nikamwambia mimi ni bibi yake. Akaniambia kaa hapa. Ulimwacha akiwa aje? Nikamwambia niliacha akiwa mgonjwa sana. Alikuwa yeye mgonjwa. Sisi tulijaribu lakini tulishindwa.
Hey.
Alipumzika. Sasa niko peke yangu. Mandugu wao ndio hawa, ati lazima sasa niwaambie, hata kuuliza hakuna. Vile ati mgonjwa anaendelea hakuna, hakuna. Sijui kama alisema nilimpa sumu acha bebe mzigo peke yake, sijui. Hapo mimi sijui. Sasa lakini si wabaya, sisemi ni wabaya, ni wazuri. Ni wazuri sababu ni wa familia na ninawapenda vile wako. Sasa mimi nikalia hapo, nikalia, nikasema mtu wa kwanza kuanza kupigia ni wale walikuwa wanabeba mzigo wangu. Nikapigia pasta wangu. Nikamwambia mzee wangu amepumzika. Akasema na utaweza kuja peke yako? Nikamwambia nitajaribu kuja. Alafu baadaye nikapigia ndugu yake sasa huyo. Huyo nilikuwa naita wakati mwingine. Sasa kumpigia akaanza kusema mama yo sijui nini, akaanza kulia, nikazima simu. Mimi nikaenda tu hata kama nilikuwa nalia nikajikakamua tu. Kaenda nikapanda gari, nika make sure nimekaa mwisho. Hapo sasa nikuweka handkerchief hivi nifike nikilia. Nikafika, watoto wananiuliza baba ako wapi, namwambia atakuja tu. Sasa utawaambia aje? Sababu ni tutoto tunajua kukufa.
Ni tudogo, hatutaelewa.
Ni tudogo yenyewe hatutaelewa, lakini tutajua kukufa na niwaambie ni kuzika kwa mchanga watajua. Lakini kukufa hajui kukufa ni kufanya nini. Kawaambia watoto baba yenu tu atakuja. Mimi nikakaa hapo tu nalia. Tutoto tunashindwa huyu mama analia nini? Kadogo kananiletea handkerchief, kitambaa nipanguze machozi. Sasa mimi nikiwa hapo, naona nimefika tu. Na nimepigia pasta wangu na brother in law, bwanangu amekufa. Wamama wawili wakakuja. Wawili. Kokoko, karibu. Pole, tumesikia. Bwana amepumzika, sijui nini. Sasa, hebu tuambie hasa alifanya nini? Kulienda aje?
Kumbe ni maspai.
Haya.
Wamekuja kuangalia. Sasa mimi nikaanza kueleza, nikawaeleza, nikawaeleza, nikawaeleza. Alikuja tukakula, tukafanya, akaenda, kagonjeka tumbo Kiambu. Sasa nikawaeleza story yote. Kutoka tu kwangu hivi, sababu hakukaa sana. Walienda hapo mbele kwa duka mama rafiki yangu. Wakaanza kusema fulani ameua bwanake kabisa. Amemuua kabisa. Haina shida. Naye Mungu atampiga kiboko. Hiyo ndio maneno ilija. Amemuua kabisa. Naye hataenda mbali. Atateseka. Hataenda mbali. Mi maneno ikanifikia. Nililia. Wacha sasa hata kufiwa. Vita sasa.
Umepigwa vita kweli?
Vita ikaanza sasa. Pale sasa sikumroga. Sikumwekea sumu. Hii ya kujikunja mara ni kumnyima chakula. Ikajaa hivyo. Ni kumnyima chakula.
Juu lazima sasa watakuja na mambo zingine wakuwekelee.
Sasa mara vile ilijikunja ni kumnyima chakula. Sijui nilikuwa naosha sufuria. Ananiletea pesa, napika chakula, nakula, naosha sufuria, ikikuja hakuna chakula. Hiyo ikapita. Sasa kukufa ni kumuua. Nimemuua. Nimemuua na njaa. Sijui nini, vituko zikatokea. Story ikasambaa. Umeiona moto ukiakisha kwa nyasi imekauka? Ilisambaa hivyo. Dakika na nusu. Kulisemekana fulani ameua bwanake. Sasa visababu zilikuwa nyingi. Amemuua sababu amenunua plot akaandika jina ndugu yake. Na hakuna kitu kama hiyo. Ati ile plot tulikuwa tunakaa tumekodisha. Si nimekwambia ni plot ya mtu lakini hakuwa anakaa. Sasa watu walikuwa wanafikiria ni yetu. Sasa ati nimeua bwanangu sababu ya hiyo plot. Mara sijui nimemuua vitu nyingi, kuwekelewa vitu nyingi. Mpaka nikashindwa hata mtu akigonjeka ama akianguka pahali akufe ni kuuawa tu. Sasa mimi ni story ikaenda ikaenda. Haina shida, kanisa ikaanza kuleta maombolezi. Tukakuja maombolezi, brother in law yule nilikuwa naita wakaanza kukuja na bibi yake. Si wamekuja maombolezi. Siku kama 3 hivi 4 hawakukuja tena. Na ndio walikuwa wananisaidia. Nikienda labda mochari, nikienda hivi ndio nilikuwa nawacha nyumbani. Unajua sasa huwezi sisi wa Kikuyu tunasemanga mtu akijinyoa, huwezi ukajinyoa na hapa nyuma. Lazima uwe na kitu ya kukusaidia.
Kabisa.
Sasa singeweza ati ni mimi napikia watu, ni mimi naonyesha hivi, wangekuwa hapo ili wanisaidie. Mimi nikaona haya, fulani hawajafika na wanakujanga mapema. Hawakukuja hiyo siku. The following day nikasema acha niwapigie simu. Kupiga simu hawachukui. Kupiga bibi hachukui. Hachukui.
Umebaki peke yako.
Niko peke yangu, niko na stress, niko na watoto, niko na matanga, niko na kila kitu. Sababu ndio walikuwa wananisaidia kupanga wageni, kila kitu ikitolewa wanajua hivyo. Ndio wanasimamia kitabu nini. Sasa ni mimi nisimamie kitabu, nisimamie karibisha wageni, kila nijue kutapikwa aje.
Yaani ujue kutakuliwa aje, watu mochari utaenda kumwangalia.
Nini nitakuliwa?
Hey, kazi ilikuwa mingi kwako.
Sababu ya vita tu. I think kuna watu waliwaambia ni mimi nimemuua, sijui. Sasa kupiga simu hawachukui. Nikaomba simu. Kupiga tena ikadivertiwa kwa msichana wake. Msichana wake alipochukua simu akaniambia, kuna kitu aliniambia, sikumbuki sababu nililia. Sikumbuki aliniambia, sijui aliniambia, sijui hawatakuja, sijui niliongeleshwa na mama yake nikanyamaza.
Visababu hakuna.
Hakuna, na hata sijui nilinyamaza lini. Sijui. Yaani visababu za kutafutiwa. Nikasema haina shida, nikaomba Mungu wangu anipe nguvu. Sasa tukafanya, tukasaidiana na watu wa kanisa, watu wa kanisa wakanishikilia kabisa. Wakwenda kusema nilimeua, wakaenda kusema vile walitaka. Tukasaidiana na watu wa kanisa. Mpaka sasa wiki moja ilipopita, tulienda kumzika baada ya wiki 2. Kitambo hii kingine ifika, brothers in law wao wengine wakakuja. Sasa wale walishikilia mpaka mwisho. Hao tuseme walijitolea kabisa. Na walijitolea na roho safi. Hata kama ni wabaya ni wazuri sijui, sitaki kujua, lakini najua walishikilia na roho safi. Nao walikuwa wametoka mbali. Sio walikuwa hapa karibu, walikuwa wametoka nyumbani. Wakakuja wakanishikilia, tukapanga kila kitu sana, mzigo ikanipungukia.
Tukapanga kila kitu. Akasema sijui nibebwe na watoto tupelekwe nyumbani na vitu. Nikamwambia acheni niwaambie. Reverend, hata sio mimi. Reverend wangu akasema huyu hakuna mahali anaenda. Wameishi Nairobi lakini ni wenu. Si ati tunamnyang'anya. Bibi ni wenu, watoto ni wenu. Mtakuwa mkikuja kuwaonea wapi?
Hapa.
Hapa. Na walikuwa tifu. Mimi nilishukuru sababu hawakupingana. Hawakupingana. Wakasema vile mmesema ikiwa ni hivyo, shemeji ni hivyo. Mimi nakaa hapa na watoto, kila nakula tutakula. Tukamaliza hivyo. Tukapanga mazishi, tukampeleka tukiwa na mamangu. Mamangu alinipeleka na my brother.
Alizikwa wapi? Mhm.
Alizikwa nyumbani Yala.
Okay.
Tukaenda tukamzika, tukakaa huko na brother yangu na mamangu, tukakaa wiki moja, tukafarijiwa, watu wa familia wakafarijiwa na marafiki.
Mhm.
Sasa tukaona si kumekuwa stable sasa, naweza rudi. Mi kurudi, zile tena vituko nilipata ni zaidi kuliko zile.
Mhm.
Nikaanza kuwa wanted.
Hai. Na nani tena?
Watu labda I think vile niliambiwa ni kama walikuwa marafiki wa huyu mzee.
Ah.
Sababu nimemuua, lazima niseme nilimuua kwa nini. Sasa mimi nilikuwa nakaa na uoga.
Haya.
Nilikuwa nakaa na sikutaka kutembea sana.
Mm-mm.
Sikutaka kutembea sana.
Yaani hata haungeenda mahali ukachelewa.
Sababu nilikuwa naogopa.
Mhm.
Sababu naona hao watu najua kule nimeolewa hao watu wanapendana sana.
Mhm.
Labda wangetaka kujua ni huyu Mkikuyu ni ameua huyu rafiki yetu aje.
Mhm.
Kulingana na vile nasikia, nilikuwa nasikia kuna fununu hiyo.
Mhm.
Sasa mimi nikatulia tu. Challenges zilikuja kutafuta kazi ili sasa nianze kulea hawa watoto.
Mhm.
Sababu nimeachwa na mzigo wa watoto wadogo.
Mhm.
Ni mimi sasa niwalee. Na sitaki
Lakini uzuri haulipi nyumba.
nilikuwa nalipa.
Ile nyumba ulikuwa unalipa?
Kule nilikuwa nalipa. Ni mtu alijenga nyumba mzuri, akahama kanyumba kadogo, akaniambia nikodishe kaa.
Aka. Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunalipa 2400.
Ah. Mhm.
2400.
Mhm.
Mimi nilikuwa nalipa. Sasa nianze kutafuta kazi, nianze kulipa nyumba na kulisha watoto. Kitu ambacho sikuwa nafanya. Sasa ni square one. Naye Mungu nikamwambia, Mungu, ile roho ilikuwa na mzee wangu, niunganishe na hii yangu, nifanye kazi sasa nilee watoto. Sababu sitaki kuona watoto wakiteseka hata siku moja.
Mhm.
Hata
Hiyo ilikuwa mzee wako alifariki mwaka gani?
2011.
2011. Mhm.
Sasa alifariki haka ka kijana kakiwa na standard 2, msichana alikuwa standard 1, kadogo kalikuwa na mwaka na miezi 9.
Mhm. Ah, okay.
Sasa mimi kutafuta kazi upati, si wewe ni muuaji.
Wewe uliua?
Mimi ni muuaji obvious.
Mhm.
Mimi si mtu mzuri. Kwa hivyo hata kazi mtu kunipea,
Mhm. Ikakuwa ni kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Mhm.
Kuweka kakazi ati ni kasoko.
Hawaji kununua.
Hawezi kununua, si mchawi.
Aliyeua bwana yake ndio huyu anatuwekea Ehe.
Anatuwekea soko.
Kwa hivyo kwa hiyo kibanda hatuendi.
Hakuna.
Mm-mm.
Hakuna sasa mimi wacha ni
Yaani hakuna sasa mahusiano na watu.
hakuna mahusiano na watu, watu wananiogopa. Sababu mimi ni muuaji.
We ni muuaji.
Mimi niliua bwanangu, mara nilitesa bwanangu, nikabandikika.
Umebandikwa ukabandikwa. We
Sasa siku moja Mungu akanisaidia nikaenda KU. Nikakuta mtu alikuwa ni kazini yake, kazini ya bwanangu.
kazi ni ya bwanako.
Ya bwanangu.
Mhm.
Nikaenda kwake nikajieleza. Yeah, I think hakuwa amefikiwa na tena ni mzuri, ni seventh day, hakuangi na maneno nyingi.
Hakuwa amefikiwa na
Hakuwa amefikiwa, lakini hata kama angekuwa amefikiwa angeniuliza direct.
Mhm.
Huyo si mtu wa kwenda hivi.
Hapana.
Si mtu corrupt. Angeniuliza direct. Sasa nikamweleza mimi ni nani nini, akasema he, wacha andika jina yako hapo. Nilipoandika jina yangu nikakaa, nikaona sina kazi, nikarudi kwake. Kazi haijatoka. Kaniambia ngojea, kuna mjengo inatoka. Ni mjengo sahi, si ati ni kazi ya ofisi, ni mjengo ya kubeba simiti.
Mhm.
Kuna kazi itatokea, kuna site inatokea, nitakuita. Mimi nikaenda kwa nyumba nikakaa kaa. Nikaitwa kazi ya mjengo.
Mhm. Mhm.
Si ni kule bwanangu alikuwa anafanya akiwa fundi.
Eh. Mhm.
Haya, nimeenda nimepangwa. We, sasa kazi ya huko ni kupointiwa.
Ndio ule sasa.
Ya kwanza yule ndiye aliua bwana yake.
Aha. Mhm.
Yule. Wacha stories ziene. Wacha stories ziene.
Mhm.
Ati hata sikuenda kuzika, Bwanangu, sababu niliogopa spirit yake isini sijui isifanye nini.
Oh.
Wakaongea chini, wakaongea. Siku moja rafiki alikuwa mzee wangu kabisa, tukaanza story. Tulipangwa na yeye, ni fundi. Nikaanza kumpea mimi story. Wananiogopa kwa umbali, story sasa imeenea. Yule ndiye aliua, yule ndiye bibi ya yule mtu, yule ndiye. Nikaanza kuongea na huyu mzee. Nikaanza kumpea story ya bwanangu, vile kulienda, vile aligonjeka tumbo, nilimpeleka hospitali, alafu nikampeleka, nikaenda kumzika. Kaniuliza, haya, ulienda kumzika? Nikamwambia si nienda huko nikakaa wiki 2. Ngai, na watu wanasema hukuenda kumzika. Halafu nasikia kuna ploti mlikuwa mmenunua kama, nikamwambia gani? Nikamwambia hakuna plot. Sasa huyo ndiye nilimwambia kila kitu, akabeba kila kitu. Sasa ndiye alienda akieleza wengine.
Haya.
Akasema wacheni waambie, kuongea kitu cha mtu vibaya ni vibaya. Against. Sababu huyu mama alienda akazika, akaeleza watu sasa wakaridhika. But sasa hawa huku chini ground wa kanisa, hao ndio walisimama na msimamo mmoja, niliua bwanangu. Mpaka mahali nilienda nikakuta pasta wangu, kamkalisha chini. Nikamwambia nataka nikuone. Kakaa chini. Nikamweleza A to Z. Nikamwambia hivi na hivi na hivi. Akasema alikuwa anajua ako positive. Lakini hange shida akiniambia. Mimi nilimweleza, nikamweleza alikuwa positive. Sasa mimi tukaenda hivyo. Nikapata kazi, tukaenda na nikaendelea tu na kazi. Lakini alafu nikiwa tu kwa hali ya kazi, hiyo pesa iko inanitosha vizuri. Na ndio kukula, kulipa nyumba. Nini?
Shule.
Saa hii nimehama, nimekuja pahali panaitwa KM.
Okay.
Sababu watoto walikuwa wanatoka Kamae wanakuja KU shule. Sasa nikahama nikakuja. Na tena huku kulikuwa at least kidogo. Sababu ya tukazi tu vibarua tu shamba. Unajua upande ule walimi sana, huku walikuwa wanalima. Sasa nilikuwa naenda nikiuliza vibarua za shamba. Naenda nalima, napata kitu ya kukula. Sasa pastor wetu akaniambia nataka kuhama kwangu. Si unaweza kuja ukae huko na unikalishie plot. Nikasema ni sawa. Mungu akafanya muujiza. Nikaenda hapo nikaanza kulelea watoto wangu. Free, silipi nyumba, kila kitu iko, maji iko, kila kitu. Mungu, nikaona Mungu mkubwa. Sasa nilikuwa tu natafuta tafuta ya chakula ya watoto. Walikuwa wadogo sasa unaona wakati sikimbii shule, hakuna ati mtu wa primary, secondary. Sasa vile walifika standard 8, kijana kufanya KCPE, kazi ikaisha pa. Ikasimama. Sina mbele, sina nyuma. Haya. Nikashughuli, Mungu akafanya tu mambo yake, mtoto nikampeleka shule. Yaani nilipitia changamoto. Lakini kuna ingine ilinistua. Karibu sijui. Na mbele ya hiyo nilikuwa napitia magumu. Kuna hata kuna mtu niliambia nilikuwa napitia magumu. Nilikuwa nasikia kama naweza kujiua na niwe watoto. Sababu ya changamoto. Sina chakula, sina nini. Hii ni vita, watu wananipiga, mimi ni muuaji. Kazi siwezi nikapata nini. Lakini yote Mungu akanipitishia. Mtoto vile alienda akaenda shule. Hiyo hapa tulikuwa tunakaa ukasemekana kutabomolewa.
Mkahama.
Nikaambiwa sasa, nikaenda nikajua kulikuwa na kanyumba ka Sunday school, kalikuwa tu kama mabati, hata hakuwa kazuri. Nikaambia wazee wa kanisa, nihamia kaka nyumba, nikaa kama caretaker wa kanisa.
Kabisa.
Mimi nikaruka upande ule, nikaendelea na malezi ya mtoto, watoto nini. Sasa kukaa kale kanyumba kakabomolewa. Siasa za watu.
Okay.
Kakabomolewa.
Yaani hawakutaki mahali pale.
Vita tu, ni vita sijui ni kama najua ni bali watu wengi. Sasa mimi nikabomolewa, nikaingia kanyumba kalikuwa kanakaa vibaya tu. Lakini watoto tu wakaendelea tu kusoma soma. Kukaa kuna kaplot tulikuwa mzee amenunua.
Akiwa uhai alinunua.
Akiwa uhai. Hiyo plot nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeambiwa hiyo shamba ni sahau sio yangu. Sasa nikakaa
Kwani hakuwa na stakabadhi?
Niko nazo hata saa Ni certificate.
zote.
Niko nazo mpaka saa hii.
Hizo enzi zilikuwa ni certificate.
Nikasababu nika plot kadogo. Ni certificate.
Sasa nikapigwa nikaambiwa nisiwahi kanyanga huko.
Okay.
Nikakaa kama mwenda wazimu sasa. Ni last year but one sasa.
Wanakuambia usiwahi kanyanga huko kwa nini? Na makaratasi uko nazo?
Ni plot ya wenyewe. Ni plot ya wenyewe.
Oh.
Mimi nikajaribu kukimbizana nikashindwa. Kukaa wale walituuzia plot. Saa hii ninaenda kuheal kabisa sasa sababu niko na mahali nini, watoto sasa ni wakubwa. Wananipigia simu ati tunakutaka DCI. Mzee wako aliuza shamba ya mtu. Na makaratasi ndio hii. Nikaenda. Kitambulisho ni yake, lakini signature sio yake.
Oh.
Nikamwambia huyu mtu alikufa. Anaweza aje aliuza shamba 2013 ya mtu na alikufa 2011. Sasa hapo ndipo iliniokolea na nikaenda mpaka na death certificate. Sasa vita zimekuwa nyingi nyingi na mateso.
Umepigwa right, left, center.
Nimepigwa vita sana na nimepitia magumu, lakini na nikabomolewa nyumba, lakini sina kwa kuishi.
Ukawa huna kwa kuishi.
Nikakaa kwa kinyumba kilikuwa kinakaa cowshed. Ilikuwa hata ina mlango lakini paka zinaingia.
Okay.
Ndani kuna mapengo huko, paka unakuta paka imelala. Lakini yote Mungu amenivukisha yote. Sasa ndio nilikuwa nakwambia magumu ni mengi inapatanga mtu. Lakini mtu akiamini Mungu utavuka.
Utavuka tu.
Kama mimi ukiniona hivyo unaweza fikiri nafanya pahali vizuri kazi kwa ofisi.
Ai, hata mtu akikuangalia hivi,
Mimi nalimanga mashamba ya watu.
kuna vile Mungu amekupatia neema.
Shamba za watu na kufua manguo. Hata leo nilikuwa nimeitiwa kibarua nifulie mtu, nikamwambia hapana, kuna mahali nafika.
Okay.
Wacha kwanza nikimbie hapo. Kwa hivyo Mungu anawezanga.
Neema ya Mungu imekutosha.
Mungu amenipigania katika hiyo vita yote, katika kila mambo magumu, mazito yote Mungu amenipigania.
Okay.
Na mpaka saa hii nimefika hapo. Yeah.
We? Mtazamaji wetu wa Untold Stories, popote pale ulipo, ningetaka ujue ya kwamba watu hupitia changamoto mbalimbali. Hivi leo tulikuwa na Njeri. Na Njeri, kabla tumalize, kuna jambo nataka kukuhimiza kidogo. Lakini kidogo watazamaji wetu popote pale mlipo, Njeri yuko hapa na angehitaji kusikia neno lako la kumencourage, umsaidie venye wewe mwenyewe utaweza. Zaidi ya yote, hebu nikuulize, ukiwa mahali pale amepitia mengi, ungelikuwa ni wewe? Ama kuna watu kama sasa, kulingana na stori yake pahali alianza, alisema ya kwamba mume wake alikuwa mgonjwa, alikuwa positive HIV. Ingelikuwa ni wewe, ungelichukua hiyo nafasi ya kukaa na yeye? Ndiposa tujue ya kwamba kuna watu wana utu ndani yao na kuna watu wana mapenzi si ya kujiforce, ni ile mapenzi ya dhati. Hivyo basi popote pale ulipo, tuko na Njeri hapa. Na Njeri, kabla tumalize, nataka utupatie nambari yako ya simu. Ndiposa pale kuna mtu ataguzwa, kuna mtu atakusaidia, kuna mtu anasema hiyo story ya Njeri kulingana na mahali amepita, changamoto zake zote, nataka kumfariji. Hivyo basi utupe namba yako ya simu na ukue ukijua ya kwamba kuna Mungu wa nafasi ya pili.
Kabisa.
Manake pahali Mungu amekutoa mbali, akakupima kama wewe huyu mtu ambaye amekuletea ni kujifanya ama hii kitu unasema utafanya utafanya. Naye wakati ulipolilia Mungu akakusikia na akakupatia ile nafasi ya kuishi. Despite mzee wako alienda, na pole kwa hayo.
Asante.
Aya, and I know that Mungu pahali unamhitaji atakuja. Manake yeye anafarijingi wasio na mume zao. Yani yeye ni baba wa mayatima. Si ndio? Atakufariji na afariji watoto. Hivyo basi tupatie nambari yako ya simu, manake naona kama muda wetu umeyoyoma kabisa kabisa. Ndiposa huko kwingine Mungu atakushikilia.
Kabisa.
Yes.
Namba yangu ni 0723 586 726.
Yes. Narudia tena.
0723 586 726.
Wow.
Yeah.
So mtazamaji, popote pale ulipo, ningelitaka ujue ya kwamba hiyo namba Njeri amepeana ni yake personally, si yangu, ni yake. So ukiwa pale unaweza mfariji vile vyovyote unaweza, naye Mungu atakusaidia. Sasa tuseme mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante kwa kuwa pamoja nasi.